Matukio Live TV habari.
Ehe, umesema priority namba 1 binadamu hatuna maji. Umetupa lita 20, tumeongezeka, umetunyima, umetupeleka chanzo chenye chumvi. Sawa? Ukatupeleka chanzo chenye chumvi, ukatunyima hapa. Mzungu umempa 59. Sisi umetunyima, umetupeleka chanzo chenye mazingira, umenyang'anya kabisa, umeipa 0. How do you explain that?
Hapana, kama unavyoona kule tumeacha mazingira ya haya, maji yale yalikuwa ni machache, hayajafika.
Ni kwamba nikueleze injinia, nilisema ofisini jana, mheshimiwa mkuu wa wilaya umesikia, nikasema tusiwaambie hawa watu watapunguza maji kwenye yale mabwawa na watafungua. Si niliwaambia? Leo si tumethibitisha hivyo ndugu zangu kwamba sasa hivi ndio wamefungua haya maji yaje kwenye mazingira, ni kwamba maji yamewasaliti mpaka sasa. Tukikaa hapa muda mrefu utaona maji yamekuja hapa, kwa sababu ndio umewasiliana nao, umewaambia wafungue. Sasa wamechelewa kufungua tena. Siku zote walipokuja madiwani hapa walikuta walinzi wetu hawapo, lakini wamlinzi wako tena na radio call. Leo wamesikia mimi nakuja pale na mkuu wa wilaya, wametoroka, hatujawakuta, wamebaki mlinzi wetu. Sasa brother, nikikwambia kwamba pale ndani nilikwambia kwa kuangalia, nikakwambia mimi sisi watu wa Siha, na nilikwambia miaka miwili iliyopita, nikakwambia miaka mingine minne, nimeshaongea na wewe mara hizi mbili nikiwa mbunge, nikakwambia nahisi wewe unatumika kutuhujumu. Hapa sio kutuhujumu. Hii sio yako sasa. Hii ingine ulikuwa unamrushia injinia wilaya, injinia wa mkoa, hii sio yako. Mazingira haya, mlima Kilimanjaro, kila siku tunawaambia unaathirika. Wewe si chanzo na Kilimanjaro, utalii wetu ukiharibika, nani tutamlaumu?
Ya,
Umeenda kunyeshea maparachichi, umenyang'anya viumbe hai vya mlima Kilimanjaro maji. Kule chini wanyama wako wanatoka Tarangire, wanaingia kupitia Kisimiri Corridor, Momela, wanakuja huku Kilimanjaro kwa ajili ya kufuata huku kuna maji. Wewe umekuja umewanyima maji, maanake sijui wanyama wataenda Kenya. Sawa? Kwa maana hiyo unatuharibia utalii, unatuharibia mazingira, unatuharibia uoto wa mlima wetu kwa sababu tu ya kumlea mwekezaji mmoja ambao sisi tunampenda kuliko wewe. Sasa unapotuingilia ingilia unatupunguzia mpaka na kodi zetu.
Matukio Live TV habari.